Vijana tupendane, vijana tushikamane, vijana tusaidiane. Nilisema ofisi ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi haitakuwa tayari kuwa ofisi ya kupokea majungu na fitna na uchonganishi. Haitakuwa ofisi ya kukwamisha vijana wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania kusonga mbele. Itakuwa ni ofisi daraja la kuwezesha vijana wetu kufikia ndoto zao. Ziwe ni ndoto za kisiasa, ndoto za kiuchumi, za kielimu ama kijamii. Ofisi ya Katibu Mkuu wa UVCCM itakuwa ni ofisi ya kuunganisha vijana wote bila kuangalia dini, umri, lakini bila kuangalia hali yao za kiuchumi. Kwa muktadha huo, ninaomba sana vijana wenzangu, ninaomba sana vijana wenzangu, kipindi tunachoelekea cha uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na uchaguzi mkuu mwakani, ninawaomba sana vijana tusitumike vibaya. Naomba nirudie, naomba nirudie na naomba mnisikilize tena, mnisikilize kwa umakini mkubwa. Vijana tusitumike vibaya kubeba mabegi ya watu wanaotaka kugombea katika kipindi hiki. Kuna kauli moja, mimi nimekaa Pwani, ndugu mwenyekiti, na kule Pwani Wazaramo wana kamsemo kao hivi, wakiona vijana kama hao wanaita vihindi videki, na huku tunalima sana mahindi ukanda huu, yaani kihindi kibichi kibichi ambacho hakijakomaa. Lakini kingine, ukitaka kuwa kiongozi ni lazima ukubali kuna kipindi, sio kipindi chote utapendwa sana. Ukitaka kupendwa wakati wote, wewe amua kuwa ice cream. Ice cream ndio inapendwa kwa sababu inafurahisha wakati wote. Kwa hiyo pengine maneno yangu hayatawapendeza sana vijana, lakini kama kiongozi wenu nina wajibu wa kuwakumbusha na kuwaelekeza na kuwaambia vijana, tuache kutumika vibaya. Tutatumika vibaya, tutagombanishwa sisi wenyewe, tutagawanyika, tutasambaratika, tutasahau madhumuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, kazi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi, kazi yetu kubwa kwanza ni kujitambua nafasi yetu ndani ya chama, lakini pia kwenye jamii. Vijana tuwe kiungo cha kuunganisha vijana ambao wako nje ya UVCCM. UVCCM ikawa kimbilio la vijana wote. Lakini sisi vijana ambao tuko ndani ya UVCCM, lakini sisi vijana ambao tuko ndani ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, tuko ndani ya Chama cha Mapinduzi, tujue tuna kazi kubwa ya kufanya, ya kusaka kura, ya kulinda kura. Kazi hiyo hatuwezi kuifanya kama tuna migongano, kama tunaruhusu watu wakatugawanya. Lakini kuliko kumbebea mtu begi, kwa nini wewe mwenyewe usigombee? Sisi tumeshasema kupitia mwenyekiti wetu kawaida, tutasaidia vijana wenye uwezo, wenye nia. Na mimi hii naomba niwape confidence vijana. Inawezekana una wasiwasi, nikigombea mfuko nitatoa wapi? Sisi tumesema tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa vijana, kijana yeyote mwenye sifa, mwenye uwezo, mwenye kukubalika, sisi tutamtetea.
Uchaguzi tunaoelekea, zaidi ya 60% mpaka 70% ni kundi la vijana. Kwa hiyo vijana ni lazima tujitambue, tukae mstari, tukae vizuri sisi wenyewe kwa umoja wetu, tutambue nafasi yetu ni kubwa sana na tuitumikie nafasi kwa wivu mkubwa sana. Tusikubali watu wakatutumia vibaya, tukapoteza mwelekeo, tukajichanganya, na mwisho wa siku kile ambacho tunacho kikaponyoka. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Vijana tujiamini. Ndugu mwenyekiti, nchi hii ya Tanzania ilitengenezwa na vijana, iliundwa na vijana. Waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Sheikh Abeid Amani Karume walitumia ujana wao vizuri, walitumia ujana wao vizuri na wametuachia leo hii urithi unaoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nirudie ndugu mwenyekiti, waasisi wetu wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Sheikh Abeid Amani Karume walitumia ujana wao vizuri. Leo hii wametuachia urithi unaoitwa Jamhuri ya Muungano wa nini?
Wa Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Muungano oye! Muungano safi! Safi. Tujiulize sisi vijana wa leo, vizazi vinavyokuja tutawaachia urithi gani? Vijana tujiulize, vizazi vinavyokuja tutawaachia urithi gani? Wakati wetu kama vijana ni sasa. Tujitambue, tujiamini, tupendane, tushikamane, na kwa umoja wetu huu tukahakikishe tunaupatia ushindi wa kishindo Chama cha Mapinduzi. Na kwa umoja wetu huu tukahakikishe tunampatia kwa miaka 5 zaidi ushindi ambao haujawahi kutokea Daktari Samia Suluhu Hassan. Vijana tuna kazi ngumu mbele yetu. Tuna kazi ngumu mbele yetu. Lakini ile kazi itakuwa nyepesi iwapo tutakuwa kitu kimoja, kitu kimoja, kitu kimoja.
CCM
Oye! Viva vijana, viva! Wamepigaje hapo? Sasa ndugu mwenyekiti na vijana wenzangu, niliona niyaseme hayo kwa sababu ndiyo msingi wetu kwa mambo yote ambayo tunataka kuyafanya. Lakini mengine ameshayasema mwenyekiti wenu wa mkoa wa vijana kwamba tunaelekea kwenye zoezi la kuisha taarifa zetu kwa wale ambao tayari taarifa zao zipo, lakini tuna kundi kubwa la vijana wapya, wapiga kura wapya. Tuna kazi ya kuwaongoza wakajiandikishe kwenye daftari la nini? Lakini kwa uchaguzi wa mwaka huu serikali za mtaa, daftari la nini? La makazi. Tusichanganye hapo, tuna madaftari mawili tofauti. Tuna daftari la makazi kwa mwaka huu, kwa maana serikali za mitaa na vijiji na vitongoji. Tuna daftari la mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwakani.
Maelekezo yangu kwa timu ya uongozi wa vijana wa mkoa, tujiandae. Daftari la wapiga kura vijana ndo washeheni. Vijana tukaongoze kwenye kuisha taarifa zetu, kwenye kuandikisha wapiga kura wapya. Viva vijana, viva! Na hiyo kazi vijana tunaiweza, kweli si kweli? Sasa mimi nitapenda kuona Iringa inakuwa kinara kwenye hili. Lakini ndugu zangu vijana wenzangu, kuna mambo mengi ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia serikali ambayo sisi ndio tumeiweka madarakani. Serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mengi yanafanywa mazuri, tuwaeleze Wanairinga mazuri yote yanayofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na nimefurahi ndugu mwenyekiti kwamba haya yaliyofanywa hatutahitaji sisi wanasiasa kueleza. Yale makundi yamefika hapa, wao wenyewe wameongea na wanasema mwenye masikio haambiwi na mwenye macho haambiwi. Lazima tuseme, kwa sababu kipindi hiki watatokea watu wengi kututoa kwenye reli kwa kutumia mitandao ya kijamii kupotosha umma ya Watanzania juu ya dhamira na kazi njema inayofanywa na serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa sisi ndio wenye ilani, kwa hiyo sisi tuna wajibu na jukumu la kueleza umma ya Watanzania wakaona kazi nzuri inayofanywa. Na nashukuru hapa vijana wetu wengi wa sekondari wenyewe wamesema sera ya shule bila ada, shule bila elimu bila ada, elimu bila nini ada, imetoa fursa kwa vijana wengi kuweza kujiendeleza bila ya kuwa na vikwazo vyovyote vile. Lakini lazima wajue hiyo ni sera inayotekelezwa chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan na ni sehemu ya ilani ya Chama cha nini Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, niliona niyaseme hayo, tukumbushane kwamba kwa wakati huu tunapoelekea uchaguzi tuna kazi ya kuhamasishana na kuendelea kuisemea serikali yetu. Lakini mwisho kabisa, ndugu mwenyekiti, sisi kama Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tumeungana na wananchi wa Tanzania wote kutoa masikitiko yetu juu ya kifo cha yule mtoto albino. Tumetoa masikitiko yetu na Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tunakemea kiukali kabisa matendo ya ukatili, matendo ya ukatili. Na tunafurahi kuona serikali imeanza kuchukua hatua, na tunaendelea kuisihi serikali iendelee kuchukua hatua kwa wahalifu wote, lakini tuendelee kuchukua hatua za kuzuia mambo kama haya yasitokee tena kwenye jamii yetu, kwa sababu zinauma. Kuona mtoto mdogo wa miaka 2 ambaye alikuwa anacheza, anachukuliwa, anakatwakatwa viungo, ni hali ambayo ni ya kusikitisha. Lakini sisi kama umoja kupitia mwenyekiti wetu wa taifa tulishatoa tamko letu na tunashukuru serikali imechukua hatua kwa haraka sana. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Sisi leo tuko Iringa, tunaelekea Ihemi kuangalia eneo letu la mafunzo, na tunawakaribisha vijana wote. Tunawakaribisha vijana wote watembelee eneo letu la mafunzo Ihemi, na nina uhakika hata katibu na mwenyekiti mnaweza kupanga program za kuwa na vijana pale wakapata mafunzo wa Iringa, kwa sababu Ihemi iko Iringa. Basi nyinyi ndio muitumie zaidi ili vijana wote hawa wakapate ujuzi na elimu ambayo itawajenga kuwa vijana na vijana bora zaidi.